Kijumbe Brand, nionyeshe njia. Kijumbe Brand.
Haya, ni kukaribishe, karibu sana. Shauku kubwa ni kujua mengi zaidi kupitia wasaa mzuri wa maisha halisi, visa, mikasa vya ndugu zetu wanatufikisha hapa kupitia Radio Kila FM, nasi tunasogea mbele zaidi katika kuyazungumza yale ambayo ndugu rafiki zetu wanatamani tuyaseme, ndiyo tunayazungumza hapa kupitia wasaa wa maisha halisi. Upo wapi unasikiliza Radio Kila FM hivi sasa? Upo wapi unafuatilia simulizi? Yes, naamini uko sehemu sahihi kabisa, na zaidi wewe unatamani kusikia nini kinaendelea. Sitaki nikuchoshe zaidi, naomba tu tuelekee pale tulipokwama siku ya jana. Naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford, karibu sana. Tuna rafiki anaitwa Penina. Na jana Penina amekwama akitueleza amepata rafiki ambaye amekuwa akimshauri na kumwongezea ujasiri kwa kile ambacho kinaendelea kwenye safari ya maisha yake. Penina anasema baba, yes, baba huyu, baba mdogo, baba wa kambo huyu. Penina anasema amekuwa na balaa kwelikweli na vitu vingi ambavyo amemfanyia Penina. Amekuwa akimpa vitisho, siku utakayosema basi mimi nitamaliza mama yako, nitamtoa uhai mama yako, nitamuua na wewe pia nitakuua. Sasa Penina anasema unajua, tunapotoka tunakutana na watu tofauti tofauti. Mungu anatukutanisha na marafiki, na hatuendelei kuwa wadogo hivyo siku zote, tunaendelea tukikua. Kwa hiyo Penina anasema mimi sijielewi hali yangu. Ndipo rafiki akaniambia basi lazima tukacheki afya, tukacheki hali yako, mbona kama unayonielezea dalili zako, mbona kama ni mjamzito, mbona kama una mimba. Penina anasema mimi nilishtuka, lakini kushtuka tu haikutosha, bali tukachukua hatua ya kwenda kucheki na majibu yakaja kama ifuatavyo. Hapo ndo tunaendelea siku ya leo. Karibu sasa tusonge. Penina anasema tumekwenda kucheki, mimi nimepata vipimo sasa, mimi sijui chochote. Unajua sifahamu chochote, kwa sababu hata kuja huku ni ushauri wa rafiki yangu huyu. Penina anasema lakini nakumbuka nilipewa majibu yangu kwamba mimi ni mjamzito kweli, lakini kuhusu mambo mengine, kuhusu afya yangu mimi ni mzima, niko salama. Yani maana nilicheki pia, rafiki akasema cheki ujue una maambukizi ya virusi vya ukimwi au hauna. Penina anasema nimecheki, mimi niko sawa, lakini katika upande mwingine mimi ni mjamzito. Penina anasema basi huyu rafiki yangu aliniambia cha kwanza umeshajua na tumeelezwa hapa, kwa hiyo bado ni mapema, bado ni mapema kushirikisha watu, kwa sababu unajua mimba inaenda ikikua, na hapa wewe umeambiwa ndo kwanza ina mwezi mmoja. Penina anasema mimi na mimba mwezi mmoja kweli na nisijue chochote? Rafiki yangu akasema ndo hizi dalili, ndo haya ulikuwa wewe sasa si haujui. Penina anasema nilimuuliza rafiki yangu, kwa nini wewe umewahi kunijua mimi ni mjamzito? Penina anasema rafiki yangu akanieleza, unajua mimi nina mtoto, na ndio maana linapokuja swala la elimu, lilipokuja swala la mimi kurudia mitihani yangu, sifanyi mchezo katika hili. Unajua sifanyi mchezo kabisa, kwa sababu nilidanganywa mimi na mwanaume, ndio hivyo. Lakini nimeshajielewa mapema, kwa sababu nimejua mambo yanaendelea, lakini mimi lazima niendelee na masomo.
Ndio maana mimi nafahamu, na ndio maana nilipokuona nimejua utakuwa una shida na utakuwa upo katika hali kama hii, ingawa hali wakati mwingine huwa zinatofautiana, hatuwezi tukafanana wote, lakini ulivyonielezea ndio hivyo. Penina anasema ni kwamba sasa rafiki yangu mimi nafanya nini? Hebu niambie tu. Nitafanya nini? Aibu hii. Jamani, yule baba mimi ninamchukia. Penina anasema rafiki yangu akaniambia cha kwanza lazima jambo hili kwanza ulizungumze. Nikamwambia rafiki yangu wapi? Yule baba amesema atamuua mama yangu. Akimaliza kumuua mama anafuata kwangu. Na maisha yetu yote sisi yanamtegemea yeye. Yaani hapa sijui hata naenda kusema nini. Mimi sioni kama niko tayari kuendelea na haya makorokocho tena. Nilipenda sana kusoma, lakini akili yangu hata haitakuwa sawa. Yaani siko sawa. Natamani nitafute sehemu tu niende nikapotelee huko. Yaani watatoke tu mwanaume ananiambia ananipenda, anichukue tukaishi huko, lakini nisiishi kwenye ile nyumba tena, nisimuone yule baba tena katika maisha yangu. Nikimuona tu nasikia kutapika, sitaki hata kumuona, nasikia kichefuchefu kabisa. Rafiki yangu akaniambia yote hayo utayasikia, yote hayo utaishi nayo, lakini lazima tujue tunafanya nini Penina. Sijui kizunguzungu, sijui kichefuchefu, sijui kitu gani. Ni mambo ya kawaida hayo. Turudi sasa wewe. Haya mambo inakuwaje? Usije ukakaa kimya. Hivyo ni vitisho tu. Na kila siku unavotoka akili yako lazima ipanuke. Huyo baba amekutishia tu kwa sababu anajua kitakachotokea hapo. Huwezi kukaa na mimba nyumba ile mama asifahamu. Atataka ajue ni nani mwenye huo mzigo. Kwa hiyo tuanze mapema. Una nafasi ya kumuita hata mama yako sehemu kakaa mkazungumza, ukamuelezea hali halisi mkiwa wawili. Penina anasema nilimwambia rafiki yangu kwa hiyo nimuite mama. Akaniambia tukae sehemu nimwambie tukiwa wenyewe. Hatamuua. Atamuuaje sasa wakati mmekaa wenyewe? Na kila kitu utamwambia, na mpaka ukimwambia ukweli unamwambia kwa sababu alisema atatuua wote. Sheria zipo kwa ajili hiyo. Penina anasema niko hapa na msikiliza rafiki. Kweli nimekuwa mnyonge sana. Nimetoka hapa niko mnyonge kweli kweli. Mnyonge sana kwa sababu ya haya ambayo mimi nimeambiwa, ya mambo ambayo mimi nimeyasikia. Nimekuwa mnyonge sana. Ina maana mimi nini hatima yangu? Mama atanielewa huyu kweli? Unajua tena mama anampenda sana mume wake. Huyu mama anampenda sana huyu baba. Penina anasema naanzaje? Baba huyu amenitishia. Penina anasema nimerudi nyumbani lakini siko sawa. Sitaki shule. Yaani sitaki kusikia kweli kitu kinachoitwa shule tena. Kitu kinachoitwa masomo sitaki mimi kusikia.
Penina anasema mama aliniambia vipi, mbona uko hivyo? Mbona sikuelewi? Penina anasema pamepambazuka, unajua ni kawaida. Mimi panapambazuka basi nitakuwa na maandalizi yangu kwa sababu nitatoka. Lakini mama aliona kama nimepitiliza, yani nimepiga ndefu, yani mpaka saa 4 na nifuata kunigongea, leo utoki, leo uendi shule, uendi huko kwenye masomo yako. Penina anasema nikamwambia mama mimi siendi popote. Akaniambia kwa nini? Una nini wewe? Hebu amka uniambie una nini? Mbona unapenda kulala hivyo? Penina anasema mama akaniambia hebu amka. Sikuelewi kwa kweli. Penina anasema mama amekaa hapa kitandani anazungumza na mimi. Nakumbuka baba alifungua mlango akaingia ndani. Yaani kwa maana kama ya kumtafuta mama. Penina anasema nilipomuona baba ameingia chumbani tu, Penina anasema nilinyanyuka kitandani upesi na kimbilia chooni. Yaani nilitapika. Yaani ninatapika. Penina anasema mama ananiambia ni nini? Penina anasema nimetoka huko. Mama akaniambia una shida gani wewe? Nakumbuka baba akadakia. Akasema tayari huyu mtoto ashajua wanaume. Nilikwambia mimi. Ndio ulitaka umpeleke kwa wadogo zako huko. Ulitaka umpeleke kakae huko. Nilikwambia kulegalega hapa. Hizi safari safari hizi. Sijui aende kwa mama mdogo, sijui arudi. Nilikwambia mimi. Huyu baba akaja juu kweli kweli. Ashajua wanaume huyu mtoto. Huyu hapa kuna shida. Hii itakuwa mimba hii. Penina anasema mama akamwambia ebu basi. Unamtamkiaje mtoto maneno kama hayo? Mimba itoe wapi Penina? Baba akasema kwa hiyo mimba itoe wapi? Huyu sio binti huyu. Huyu sio wa kike huyu. Wa kiume basi huyu. Kwa hiyo wabebi mimba huyu. Basi punguza mdomo. Penina, hebu niambie una shida gani? Penina anasema mama ananiuliza. Huyu baba ameshikilia mlango hapa anatamka maneno makali mazito mazito. Mimba hiyo. Amejua wanaume mapema huyu. Kana mwanao, kana mwanao, zungumza naye. Zungumza naye. Uhuni uhuni tu. Huyu baba akatoka, akabamiza mlango katoka. Penina anasema mama alianza kunijia juu. Akaniambia nataka uniambie kwa nini uendi shule? Umeona huyu baba alivyozungumza kwa uchungu? Pesa ngapi anatupa kwa ajili yako? Pesa ngapi anazitoa? Umefeli, bado amekupa nafasi sijui kurudia mitihani, sijui kurisiti, bado unafanya ujinga. Anayosema haya nikijua ni kweli una mimba, Penina, utanitambua. Safari inabadilika. Si ulikuwa una mpango wa kutoka wewe kwenda shule? Na mimi nasisitiza leo hakuna shule. Leo ni mguu wako, mguu wangu. Nikajue nini kinakusumbua. Nikikuta ni kweli una mimba Penina, tunakwenda kucheki sasa hivi. Sasa hivi jitundike na gauni lako hapo sasa hivi. Yaani hata usinywe chai, tunakwenda. Tukirudi ndo utakunywa chai. Ajiandae.
Na kusubiri hapa nje. Penina anasema yani ninatetemeka. Ukiniambia kwa nini ninaogopa, nitakwambia baba, nitakwambia vitu ambavyo nimekuwa nikipewa vitisho. Mazingira ya uoga yametanda ndani yangu. Naogopa sana. Naogopa kweli kweli. Na huyu baba kama amehisi maneno yaliyoropoka hapa, nimejua vita imeanza kuwa kubwa. Penina anasema nina wasiwasi sana. Ninampenda sana mama yangu. Ninampenda mama kwa sababu baba yangu mimi simjui. Huyu baba akimuua mama yangu, ina maana nitaishi pasipo kumjua baba yangu, kwa sababu huyu ni baba tu mlezi, na mama hajawahi kuniambia baba yangu mimi yuko wapi. Na huyu baba aliniambia siku nitakayozungumza ukweli kwamba mimi ananiingilia, atamuua mama yangu na atanimaliza na mimi. Penina anasema maneno yamekuwa akipata nafasi kwenye moyo wangu, naishi katika mazingira ya kuogopa. Ndiyo, Penina anasema. Penina anasema tulifika hospitali kwa ajili ya kucheki sasa. Penina anasema majibu yakaja yale yalikuwa mimi nina mimba. Penina anasema mama alinipa kibano hapa hapa pasi kusubiri hata tutoke hospitalini. Nakumbuka mpaka hapa huyu mtoa huduma hapa wa afya akasema hapana, hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo kwa mtoto wako, usifanye hivyo. Sisi ni wazazi, hatupaswi kufanya hivyo. Hebu kakae na binti yako taratibu. Pole sana binti yangu, pole Penina, eh? Pole mama, usifanye hivyo tena. Usimpige mtoto hivyo. Penina anasema mama alinipiga hapa. Penina anasema tumefika nyumbani, baba hayupo. Tumeingia ndani, niko mimi na mama. Mama akaniambia naomba unieleze, kumbe una mimba, kumbe hujajitunza tena. Naomba unieleze nani amekuharibu usichana wako? Nani amekupa hii mimba? Nani amekuharibu? Mwanaume yupi huyo? Mwanaume yupi wa kwanza huyo kwenye maisha yako ambaye amekuharibu hivyo? Inaonyesha mmeanza muda mrefu. Ndio maana ulikuwa unafeli. Ndio maana umefeli. Ni nani huyo? Mwanaume gani huyo amekuharibu? Penina anasema mama ananiuliza nikupige tena. Penina anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia sasa si umtaji huyo mwanaume? Si utaki tumtambue huyo mwanaume? Hivi utamueleza nini huyo baba akija? Malezi tunaokupa, baba wa watu anapambana kukusomesha, anakupenda kama mtoto wake. Hii ndo zawadi, hiki ndo ambacho umemletea. Yaani hiki ndo asante kwa miaka yote huyo baba anapotoa pesa kwa kusomesha. Penina anasema mama alizungumza mambo mengi kweli kweli, lakini mimi sikuweza kupata ujasiri wa kumtaja baba. Ndiyo, Penina anasema mama aliniambia lazima niweze kumtaja, nimfahamu, amfahamu mwanaume yupi huyo. Mama alizungumza sana, lakini nipo kimya zaidi. Namwambia mama nisamee. Mama ukinipiga utaniua. Mama unaniumiza, nisamee.
Nisamee mama. Ndio. Penina anasema basi majira yalisogea, muda ukasogea. Nakumbuka ulifika muda baba amerudi, mama akawa anamuelezea. Penina anasema baba alishtuka kweli kweli. Akasema nilisema mimi ashajua wanaume huyu mtoto shakuwa muhuni, hatuwezi kukaa na hii aibu. Lazima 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 aendelee na masomo, lazima tuweze kutoa. Nakumbuka mama akamwambia hapana, utoe kwa sababu ya shule. Unafikiri kuna anayesoma hapa? Hakuna msomaji hapa. Muache, muache tuweze kumjua huyu mwanaume ni nani. Kwa nini usivue mkanda ukamchapa huo mkanda utoe kiunoni baba Penina, umchape huyu mtoto? Unarizika tu, hamtaji huyu mwanaume, hajaniambia ni nani, na wewe unarizika tu. Kwa nini atoe? Hakuna kutoa. Na yeye amekuwa mwanamke, si anataka kuwa mwanamke aliyekamilika? Anataka kuwa mwanamke aliyekamilika. Tunataka naye azae, nataka mimi azae, nataka tumjue huyu baba huyo mtoto ni nani. Penina anasema baba hapa amekuja juu akasema, sasa katika vitu ambavyo unataka mtoto awe mjinga kama wewe ndo haya. Mtoto lazima asome, asituendeshe yeye, tunamuendesha sisi. Baba wa mtoto hajulikani, mtoto azae, anamzalia nani? Wako watu nimeshawapanga, watamsaidia Penina na kila kitu kitakuwa sawa. Tampeleka sehemu, atatoa hiyo mimba. Mama akamwambia umewapanga? Umewapangaje? Wewe ulikuwa unajua Penina na mimba? Si ndio mimi nakuelezea? Umeenda kuwapanga watu saa ngapi wakati ndio umeingia sasa hivi? Penina anasema baba huyo akajibu, nishindwa kujua mtoto muhuni muhuni, nishindwa kumjua. Si nilikwambia mimi? Si umeenda kupima? Si ukakuta ni kweli na mimba? Sasa mimi nimetoka hapa nikiwa nishaenda kupanga kila kitu. Nilijua hii ni mimba. Mama akamwambia umejuaje? Penina anasema baba akasema swali juu ya swali. Hujioni kuwa ni mjinga bado, na mtoto wako anataka kufuata akili zako za kijinga. Asisome aondoe ujinga. Una akili wewe? Mama akazungumza akamwambia, jamani, mimi kwa kweli nikwambie tu mume wangu siko tayari mwanangu atoe mimba. Baba akamwambia, kwa hiyo huruma tena? Si ndio ulikuwa unaniambia nitoe mkanda, nivue mkanda, nimchape? Mama akasema nilikuwa nakwambia umchape ili amtaje huyo mwanaume, sio kuhusu kutoa mimba. Hapana, kwa kweli. Awe kama mama zake wadogo pale nyumbani. Hapana. Kila siku kutoa mimba, hapana kwa kweli. Maana ndo tabia ya wale wadogo zangu pale. Hapana kwa kweli. Uso wangu mimi nitauweka wapi? Penina anasema baba akasema mimi ndo nimesema, si ndo naitoa ada, si ndo nayefanya kila kitu hapa ndani. Kesho anakwenda, tunakwenda. Hicho kitu kinakamilishwa chapo. Mmeambiwaje? Mama akamwambia tumeambiwa ndo kwanza na mwezi. Hiyo shwa chapo kabisa. Anarudi hapa anakuwa kimya, siri yetu wote, mtoto wetu aendelee na masomo.
Kwani utaambia wadogo zako? Mama akasema hapana, basi kesho lazima twende, jiandae, muandae Penina, likafanyike hilo jambo. Penina anasema haya anapoyazungumza anatamani jamii ijifunze zaidi. Ziko nyumba, ziko familia, watoto wa kike wanapitia changamoto kubwa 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 sana. Tupate break. Maamuzi yamefanyika, maamuzi yamekuwa hayo, kwa hiyo lazima twende huko yakafanyike hayo. Kwamba mimi baba amesema ananipeleka huko kwa watu wake sijui wapi kwa ajili ya kwenda kutoa ujauzito, wakiwa wanaambatana na mama na wanafanya kwa siri, lakini mpaka sasa mama hajauliza tena baba wa, yani alinipa ujauzito ni nani, baada ya baba kumtuliza. Penina anasema kweli tulifika sehemu ambayo baba ametaka tufike. Penina anasema nakumbuka siku nilikuwa naogopa sana, lakini ilifika hatua mama huyu ambaye anakuwa mkali kwangu, mama huyu aliyenipiga, aliyenipa kibano, nakumbuka aliniambia kitu. Akaniambia, mwanangu, sifanyi kwa sababu nakuchukia, nakupenda pia, na unajua tena nimeona niwe mnyonge nimsikilize babako tu. Penina anasema nilimtazama mama sikumjibu kitu. Penina anasema ila machozi ilikuwa yananitoka sana. Nikaona ni kweli mama anayosema si sahihi. Huyu mama hanipendi, ni mama yangu, lakini kitendo cha kuruhusu mimi nitoe ujauzito na ni kitu ambacho mimi ninaogopa. Nipo kwenye gari safari nzima ninalia, namuomba mama, naogopa, siwezi kufanya hicho kitu. Lakini mama amekuwa na roho ngumu pamoja na huyu baba, wamenipakia kama wamempakia mbuzi tu kwenye gari, wananipeleka wanapotaka wao. Penina anasema nilimtazama kwa jicho baya sana mamangu, huku nina uchungu, nina uchungu, nina uchungu ambao siwezi hata kuelezea mtu akaelewa vile ninavyojisikia. Baba huyu anaendesha hii gari ndo baba alinipa ujauzito. Mama amekaa pembeni hapa, unanipeleka kwenda kutoa ujauzito, na asijue kuwa huyu mwanaume ndo anakwenda kuniua mimi, anakwenda kunimaliza, anakwenda kuniua. Penina anasema jambo hili walilotaka lifanyike walilifanya pasipo maamuzi yangu, kwa msukumo, kulazimishwa, na kwa kuwa kinachofanyika mimi sikijui, mimi nafuata maelekezo, fanya hivi nafanya hivi, haya ingia hapo, nikaingia hapo. Penina anasema niliumia sana, nilijisikia vibaya sana. Penina anasema lakini mimi namshukuru Mungu nilitoka salama. Mama alikuwa ananiambia pole. Mama ananiambia pole sana mwanangu, takuwa sawa, pole sana, pole sana, pole nyingi mpaka tunafika nyumbani. Pengine zisisaidie chochote, asijue maumivu nayosikia kwenye moyo wangu. Penina anasema kweli hata nyakati ngumu hizi zilipita. Nakumbuka rafiki yangu alipokuja kunitembelea, yeye mwenzangu ameshasogea, amekuja kunitembelea, akaniambia, Penina, kitakachokumaliza wala sio huyu baba. Umeshindwa kuwa na msimamo, unafikiri atakufanya nini? Na kila siku unakuwa lazima uwe pia na fahamu, ukue pia kiakili. Sasa umetoa mimba, Na mpaka sasa hakuna chochote kinachojulikana. Unaonekana wewe ndo mwenye matatizo, unaonekana wewe ndo mbaya, unaonekana wewe ni una shida, hujatulia. Ita watu, eleza ukweli, kawaambia hata mama zako wadogo watakuja wataliamsha hapa. Unaogopa nini? Mwenzako mimi nakaribia kwenye mitihani, nakaribia mambo yangu yanakuwa super, naamini nitafanya vizuri. Cheki ulivyopoteza muda. Ni kitu cha hatari, kitu kibaya hiki. Hakikupa mimba nyingine. Sasa hapo umetoa mimba, ina maana huko sawa, bado upo na mtu huyu ndani ya nyumba hii. Sijui unaogopa nini? Siwezi kuingilia mambo ya nyumba za watu, lakini mimi ingekuwa mimi sijui nisemeje, yani mimi hata sijui nifanyeje. Niruhusu basi nimwambie hata mama. Penina anasema niliogopa. Nikamwambia usimwambie mama chochote. Nashukuru umekuja kunitembelea. Usimwambie mama. Nikamwambia sasa, Penina anasema rafiki yangu ananiambia sasa utakaa hivi mpaka lini? Shauri zako. Penina anasema rafiki yangu aliondoka. Siku zikasogea mkitena. Rafiki yangu akaniambia, kwani umenishtua? Yaani huna thamani, ujisikii kuitwa mwanamke. Sentence yako inanipa maswali kama vile ni mtu ambaye umepitia hali ngumu, kuna kitu umefanyiwa kibaya ambacho cha kukuzalilisha, cha kuzalilisha usichana wako, pengine ndio maana unajichukia. Lakini nikikuangalia sioni kama una mazingira hayo, kwa sababu upo katika maisha ambayo unaona uko katika maisha bora. Nikamwambia rafiki yangu acha tu. Ghafla nilianza kutoka na machozi. Machozi yalianza kumiminika hapa kama bomba. Akaniambia maskini, kweli unaweza kuona majumba, watu wanatokea kwenye majumba, wanabebwa kwenye magari mazuri, ukasema watu jamani wana raha. Yaani hata mimi nikawa natamani maisha yako, kumbe kuna kitu unapitia. Haya, kitu gani? Niambie. Unaonekana kuna kitu kibaya umefanyiwa. Penina anasema nikamwambia acha tu. Acha tu rafiki yangu, nitakwambia siku nyingine. Akaniambia hapana, niambie. Penina anasema nilianza kumwambia A mpaka Z. Oh, rafiki yangu aliumia sana. Akaniambia kwa nini unakaa kimya sasa? Kwa nini unakaa kimya? Huoni kama nakuharibu? Uko sawa kweli? Penina anasema nimwambia rafiki yangu najisikia vibaya sana. Akaniambia hapana, hili jambo lazima uliweke wazi, lazima uliweke bayana, lazima lijulikane, lazima kila kitu kijulikane. Nini kitatokea hapa? Kuhusiana na NMB Bank, masuala mazima ya kubima, lakini naomba nikufahamishe pia kuhusiana na Malika Day Out. Alafu nikufahamishe pia kuhusiana na Kampala Auto Glass. Kwanza kabisa nikupe habari kuhusiana na Malika Day Out. Malika Day Out itafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 8. Itafanyika pale Kuringe Social Hall. Ticket na sare zinapatikana maeneo yafuatayo, naomba nikutajie kwa haraka. Unaweza ukapata tiketi yako na sare yako. Fika hapa. Fika kwa Vijora Moshi TZ anayepatikana Mbuyuni pale karibu kabisa na NMB pale Mbuyuni. Ingia pale Vijora Moshi TZ utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Nenda kwa Aisha Vitambaa anayepatikana pale Mbuyuni, zinapopaki bajaji za Kae na Mabogini pale utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Nenda kwa Sauda Mitumba pale Memoria, yes, utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Nenda kwa Fundi Leila. Fundi Leila anapatikana Mbuyuni pale zinapopaki bajaji za Bonite. Ndio Fundi Leila au Imeshonwa TZ. Ukiulizia tu kwa Fundi Leila wapi, utaelekezwa pale zinapopaki bajaji za Bonite pale Mbuyuni. Utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Lakini tayari leo uzinduzi umefanyika kabambe kuliko uzinduzi babu kubwa pale Himo stendi. Jamani jamani, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Sasa kwa ambaye unatokea Marangu, unatokea njia panda, unatokea Himo, fika pale Himo stendi pale muone Mama Anifa Mongi pale Himo stendi. Fika kwa Mongi Internet utamuona Mama Anifa Mongi pale, utapata sare yako na tiketi yako. Lakini pia tiketi ya kawaida pale, sare na tiketi, yani sare kitambaa na tiketi ni shilingi 50,000. Lakini pia kuna VIP ambayo ni shilingi 100,000. Vyote kwa pamoja viko pale kwa Mama Anifa Mongi. Nyie ambao mnataka VIP kae mbele kabisa pale, pate huduma mbalimbali fulani hivi, basi utapata kwa shilingi 100,000 VIP hiyo. Yes, utamwona Mama Anifa Mongi pale Himo stand, tiketi zote ziko pale, vikundi mbalimbali. Basi kutoka Himo muoneni Mama Anifa Mongi, lakini muoneni Kedi Nails pia anapatikana Himo stand. Ukifika tu Himo stand, upande wa kuingilia magari yanapoingilia, mkono ule wa kushoto utaona pameandikwa Kedi Nails. Ingia hapo Himo stand, mwambie na sare tayari iko pale, tiketi iko pale kwa shilingi 50,000 atakupatia bei elekezi kabisa. Ndio. Lakini ndugu yangu ambaye bado uko Moshi mjini, pia nenda pale kwa Emirates Perfume maeneo Mbuyuni pale, nenda kwa Zahara Collection pale Mbuyuni pia, Mbuyuni Complex pale sambamba na Emirates Perfume utapata sare yako na tiketi yako. Lakini nenda kwa Vera Urembo, Vera Urembo Fresh Coach Moshi mjini pale utapata pia. Lakini nenda kwa Kazuri General Supply maeneo ya Kiusa pale, utapata tiketi yako na sare yako. Usisahau kabisa vituo hivi tunavyokutajia ndio vituo ambavyo vimepewa dhamana ya kuuza sare na tiketi za Malkia Day Out kwa mwaka 2025. Burudani mbalimbali zitakuwepo, akiwepo ni Mfalme Mzee Yusuf na Jahazi Modern Taarab. Chakula, vinywaji vitakuwepo kwa bei hiyo ukilipia unapata sare yako, tiketi yako, na ukumbini ndani kuna vyakula, vinywaji vitakuwepo. Mada mbalimbali zitatolewa. Usikose. Mwaka jana ilikupita hii, basi mwaka huu jitahidi uwepo, kwa sababu ni event kubwa nzuri sana inayokutanisha wanawake pamoja. Mnajifunza mambo mbalimbali, elimu mbalimbali, masuala yote unapata pale, na zaidi inakupa darasa. Kwa hiyo jipange kuwepo, hii nzuri hii itakuvusha. Ndio. Naomba nikufahamishe pia kuhusiana na Kampala Auto Glass. Yes, hivi sasa unapata huduma bora kutoka kwao. Wewe ambaye una gari lako sasa hivi na unaona kioo cha gari lako basi kimepasuka, unatamani kubadilisha, Kampala Auto Glass ni wauzaji wa taa za magari original aina zote, vioo vya magari aina zote, magari madogo, magari makubwa, ikiwemo Scania, Fuso, okay, Yutong, vioo vya nyuma na vya mbele pia ubavuni, na wanakupatia warranty ndani ya mwaka mmoja kwa bei nafuu kabisa. Unapata pale huduma nzuri. Wanazo raba pia za magari, wana silicone. Ukichukua silicone pale gundi ambayo ni imara original, wanakupatia mafundi bure kabisa kufanya kazi ya ufundi. Wana mafundi ambao wanakufanyia kazi ya ufundi bure, wanatumia mashine za kisasa. Wanapatikana stendi ya Mboya pale zinapopakia ice za TPC. Wanapatikana stendi ya Mboya zinapopakia ice za TPC. Wapigie kwa 0754 36 66 01 au 0784 36 66 01. Yes. Penina anasema Penina anasema basi nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu rafiki yangu, akaniambia haiwezekani, lazima jambo kama hili ulizungumze, lazima uliweke wazi. Pole sana, aliumia sana, alisikitika sana. Penina anasema nimerudi nyumbani nikiwa naisikia kama kuna wepesi, kuna kitu kama kinaachia, kwa sababu unajua nitapata kueleza, nitapata kumweleza, nitapata kuzungumza ukweli, pengine ni njia gani nitumie kuzungumza, nifanye nini? Penina anasema siku zikasogea. Nakumbuka ndani ya siku kama 4 najisikia vibaya sana. Siku ninavyozidi kwenda najisikia vibaya kweli kweli. Penina anasema rafiki yangu aliniambia kitu. Penina anasema nilianza kuchukia vyakula ambavyo rafiki yangu yeye tumekuwa tukila pamoja, na kuanza kujichukia, yani sijipendi. Sijui unajua hiyo kitu, yani kama sijipendi, sijipendi. Penina anasema naweza nikatoka, rafiki yangu ananiambia jamani, hasa umevaaje hivi Penina jamani, na wewe mrembo lakini ujipendi sasa hivi ni nini? Kila siku naongea maneno hayo, wewe unajichukia. Kila kitu kitakuwa sawa. Tukiona tunashindwa, tutatafuta watu wa kutushauri. Hili jambo ni baya sana. Penina anasema rafiki yangu alianza kuona kuna mabadiliko sana kwangu. Mabadiliko haya rafiki yangu ameyagundua kabla ya mama yangu mzazi, kitu ambacho hata wewe kinaweza kikakushangaza. Mama hana muda na mimi kabisa. Mama yuko bize na mume wake, yuko bize na mtoto wake, yuko bize na shughuli zake. Hajui naingia saa ngapi, hajui natoka saa ngapi, hajui hata na risiti masomo gani, hajui hata nafanya nini, yani hajui chochote. Penina anasema yesikia anakueleza. Rafiki yangu aliniambia, Penina, wewe utakuwa labda ni mjamzito, utakuwa na mimba wewe. Penina anasema nikamwambia mimi, nilimwambia rafiki yangu nikijikuta nina mimba, ukisikia msiba wangu usishangae, ninajiua. Penina, acha ujinga. Penina anasema rafiki yangu alizidi kunishauri akaniambia, lakini twende tukacheki, tutaenda kucheck tupate uhakika. Nikamwambia lini sasa? Akaniambia leo. Lini? Leo. Yaani hapa tunatoka tunakwenda kucheck ndo urudi nyumbani, tuwe na uhakika, pengine ni hali tu ya mazingira, mabadiliko, ili tujiridhishe, afu tujue tutafanya nini. Penina anasema kweli tulifanikiwa kwenda katika kituo hiki cha afya kwa ajili ya kwenda kucheck. Rafiki yangu ananiambia tunakwenda hapa, na mimi nakushauri usicheki tu mimba, cheki na afya yako kabisa. Nikamwambia kivipi? He, Penina pima, usikute tunasema mimba kumbe ndugu yangu una ngoma. Nikamwambia bwana usiniambie maneno hayo, ndio maneno gani sasa ya kunitia moyo hayo? Akaniambia vipi kwani? Lazima ucheke afya yako vipi? Penina anasema haya. Ndio rafiki anaitwa Penina katika safari na hatua ya maisha yake. Mengi zaidi Penina anatamani tuendelee kuyafahamu. Oh, nikitazama timu yangu imekimbia, imekimbia kweli kweli. Penina anapata majibu gani? Maana hapa anapima majibu, anapima vipimo vyote hapa. Mimi naomba nikutakie usiku wenye baraka, usiku mwema. Kesho tukutane hapa, tusogee mbele zaidi kuweza kujua majibu yatakuja majibu gani baada ya Penina kupima. Kwanza tujue Penina ni mjamzito. Cha pili tujue Penina afya yake baada ya kucheki afya yake kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, vipi, yuko salama ama ana maambukizi? Mimi natamani kesho tukutane hapa kwa shauku kubwa, yes, tuweze kujua haya. Ndiyo, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford. Mimi nikushukuru sana sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya maisha halisi.